Mpendwa mtazamaji, ni siku ya Jumatano. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tunaipata kwa mwinjili Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 7. Nitaisoma Injili. Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo, na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Afadhali shikeni njia mkawaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu umekaribia. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 na ya 42 inazungumza juu ya maisha ya Yusufu aliyeuzwa na ndugu zake akiwa Misri. Na mwishoni kabisa mwa kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 41 kinazungumza kwamba ilitokea njaa kubwa sana na watu wakamlilia Farao awapatie chakula. Mpango wa njaa katika nchi ya Misri na duniani kote, Mwenyezi Mungu alikuwa ameshauona miaka zaidi ya 20 nyuma. Ndio maana akampatia maono Yusufu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37 aya ya 7. Yusufu aliota ndoto akiwa bado kijana mdogo sana kwamba mganda wake wa ngano ulikuwa umechanua na miganda ya ndugu zake ikawa imemwinamia. Akawasimulia ndugu zake ndoto hii. Ndugu zake wakakasirika, wakamwambia, je, wewe utatutawala sisi? Au wewe utatumiliki sisi? Kitendo cha yeye kuweza kuota ndoto, Mwenyezi Mungu alikuwa ameshaona kwamba miaka kadhaa ijayo itatokea njaa kubwa duniani na lazima awepo kiongozi mahiri muhimu ambaye yeye ataweza kuiokoa dunia yote kutokana na njaa hiyo. Hasa akamwonyesha Yusufu kwamba yeye ndio atakayeweza kuja kuwalisha watu katika balaa hilo la njaa. Na sehemu ambayo ingeweza kuja kuokoa dunia nzima ilikuwa ni Misri. Akaangalia, je, Farao ana uwezo wa kuweza kulisha dunia nzima? Akawa ni kiongozi mwenye maono ya kuweza kutunza akiba ya nchi kwa ajili ya kuweza kuifanya dunia nzima iokolewe. Farao alikuwa hana uwezo. Ndipo Mwenyezi Mungu kwa hekima yake, huyu kijana Yusufu alipowasimulia ndoto ndugu zake, wakamchukia, wakampeleka, wakamuuza huko Misri. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya malezi aliyokuwa amepewa Yusufu kutoka kwa baba yake ya kutunza imani. Hata alipoingia katika vishawishi, yule mwanamke mke wa Potifa alipotaka kuweza kulala naye, yani alipotaka kuweza kufanya naye mapenzi, kijana mdogo alikataa, na baadaye akawekwa gerezani. Akiwa gerezani huko huko akaweza kuwa mwaminifu, akatafasiri ndoto, baadaye akapelekwa kwa Farao, na Farao alivyojua kwamba Roho wa Mungu yuko ndani ya Yusufu, akamkabidhi mamlaka, akaja kuwa waziri mkuu na akasimamia mapato yote ya nchi katika swala zima la chakula, miaka 7 ya chakula. Na baadaye miaka ya njaa ilipoanza kuja, ndipo sasa huyu Farao anaambia nendeni kwa Yusufu awapatie chakula. Kwa hiyo Yusufu anasimama kati ya viongozi mahiri wenye maono ambao walijua kutunza rasilimali za nchi. Njaa ilipotokea duniani kote, watu wote wakaja kwa Yusufu.
Na ndio maana baadaye mtakuja kuona pia jina la Yusufu hili litatumika pia hadi katika kitabu kile cha Mathayo, katika ile sura ya pili na katika pia Injili ya Luka kuanzia sura ya kwanza, ikizungumza vile huyu Yusufu alivyokuwa baba mlishi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Njaa hii ilipoenea duniani kote ikafika hadi kule kwa ndugu zake kule Kanaani, na wao pia wakawa wamepatwa na njaa. Ndipo Yakobo akawatuma hawa vijana wake 10, kwa sababu alikuwa ana watoto 12. Akawatuma vijana wake 10 waende wakanunue chakula Misri. Walipofika pale Misri wakamkuta huyu Yusufu, lakini hawakuweza kumtambua. Yusufu yeye aliweza kuwatambua na akaweza kuwauliza maswali mengi magumu, akiwaonyesha kwamba yeye hawajui, na akawaambia kwamba wao ni wapelelezi, hawakuja katika habari za kuja kununua chakula. Akawatia wote gerezani. Wakiwa kule gerezani, ndipo mmoja wao akaanza kuwaambia, kweli tulimkosa ndugu yetu kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusii, wala sisi hatukuweza kumsikia. Rubeni akajibu akawaambia, sikuwaambia nikisema kwamba msimkose kijana, wala hamkusikia? Damu yake inatakwa tena katika maisha yetu. Tunachojifunza hapa ni kitu kimoja. Katika nyakati hizo walivyomchukia Yusufu katika kuweza kuota ndoto zake, alivyowasimulia maono yake kwa ndugu zake, walipotaka kuweza kumuua, Rubeni alisimama kwa ajili ya kuweza kumtetea kijana. Akatoa wazo kwamba tumtupe kwenye shimo ili baadaye aje amuokoe. Lakini akaibuka mmoja, Yuda. Yuda ndio akapanga akasema tumuuze kwa Waishmaeli. Na utakuja kumsikia baadaye pia jina hili la Yuda atakuja kutumika pia katika kupanga mipango ya kuja kumuuza Yesu Kristo. Sasa wanapopata mateso wanakumbuka kwamba tulifanya makosa kwa ajili ya ndugu yetu, tulimuuza. Wanaanza kuja kujilaumu kwa yale makosa. Jambo lolote baya unalolifanya kwa binadamu yoyote yule, damu ya huyo ndugu itakufuatilia. Udhulumaji, mauaji, kumwaga damu, mateso yote ambayo utakuja kuyafanya kwa yeyote yule ambaye ni mdogo, utambue kwamba katika siku moja wewe au watoto wako damu hiyo itakutaka. Ndio maana hawa ndugu wanapopata magumu, wanapowekwa gerezani, wanavyoambiwa kwamba wao ni wapelelezi, wakati wakiwa na njaa, wanakumbuka mateso ambayo siku moja walipaswa kuweza kumsaidia mtu. Kuna nyakati unapita katika kipindi cha magumu kwa sababu ulimtesa mtu fulani. Katika safari yako ya maisha, ukimwona mtu amekuja amekusihi kwa jambo fulani, nisaidie ndugu yangu, tenda mema, usije ukamfanyia mabaya. Ndugu hawa wanakuja kuhangaika sasa hivi kwa sababu walimtendea mabaya ndugu yao. Na baadaye Yusufu anapowasikia wakiwa wanatamka maneno hayo, anaamua akitamka maneno haya kwamba sasa nendeni, rudini nyumbani, mkamlete ndugu yenu aliyebaki. Anamchukua Simeoni, anamfunga mbele ya macho ya ndugu zao, ingawa alitoka akajitenga akalia. Mambo mawili ya kujifunza katika habari hizi za Yusufu. Yusufu alikuwa anatembea na maono ya Mwenyezi Mungu ambayo angekuja kuyafanya baadaye. Alikuwa ni mwepesi wa kuweza kusimulia ndoto zake kwa watu. Si kila mtu wa kuweza kumsimulia ndoto zako na maono yako yanayokuja. Kuna watu wengine ambao ukiwasimulia maono yako ni waua ndoto, wataua ndoto zako kabla hujafikia. Jifunze kufunga mdomo ili kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo ameliweka mbele yako baadaye lije litekelezeke. Na jambo la pili, usije ukamtesa mtu yeyote ile katika safari yako ya maisha. Damu yake itakulilia kwa sababu hujui kusudi la Mwenyezi Mungu aliloliweka ndani ya huyo mtu mpaka amekuja katika maisha yako. Na siku ya leo ikufanye uweze kuwa mwema, ikufanye uweze kuwa mwaminifu, ikufanye uweze kuwa na utulivu kwa kila mmoja anayekukuta katika maisha yako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.